Tunaanzia makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama amelitaka baraza la kazi, uchumi na ajira LESCO kutoa maoni na ushauri kwa serikali utakaofanikisha nchi kufikia maendeleo ya uchumi wa viwanda. Akizungumza wakati akizindua baraza hilo mjini Dodoma, Waziri Mhagama pia amelitaka baraza hilo kuwa chachu ya kuleta amani kati ya watumishi na waajiri ili kuwa na nchi inayojali maslahi ya watumishi. Aneti Andrew anatuarifu zaidi.
Waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama akizindua baraza la kazi, uchumi na ajira mjini Dodoma, ambalo majukumu yake ni kujadili na kutoa ushauri na maoni kwenye masuala mbalimbali yanayohusu kazi na ajira. Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri Mhagama analitaka baraza hilo kutoa ushauri utakaosaidia nchi kufikia uchumi wa viwanda.
Na kwa kweli, ili kufanikisha azma hii ya uchumi wa viwanda, baraza linahitaji kutoa maoni na ushauri mzuri kwa serikali kuhusu sera tulizonazo, sheria tulizonazo, mikakati, kanuni na miongozo mbalimbali itakayotusaidia kukuza kazi za staff na kuongeza tija na uzalishaji kwa ujumla. Azma hii ya serikali ya kwenda kwenye uchumi wa viwanda inaenda kupanua wigo mkubwa kwenye sekta ya kazi na sekta ya ajira. Kwa hiyo baraza lenu ni tegemeo kubwa sana kwetu na litatupa ushauri mzuri ndani ya serikali. Kwa hiyo kama tunazo sera, sheria na kanuni ambazo mnafikiri ni lazima mnishauri, kazi yenu kubwa ni kunishauri, zifanyiwe maboresho na mabadiliko. Ninaomba sana sana hayo yawe ni maeneo ya kipaumbele ya kuyafanyia kazi ili uchumi huu mkubwa wa viwanda uweze kuendana na kazi zenye staha katika nchi yetu ya Tanzania, lakini zitakazoleta tija kwa maendeleo ya taifa letu.
Samuel Nyantahe, mwenyekiti wa baraza hilo, anataja sababu za baraza hilo kushindwa kufanya vizuri katika kipindi kilichopita.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kuwa zilifanya hata tusiweze kutekeleza hayo majukumu, lakini kwa uzinduzi huu na kwa ahadi za waziri na baada ya kutambua kwamba ni kweli kwamba majukumu haya hayawezi kutekelezwa bila kushirikiana kikamilifu kwa serikali, sisi tunadhani safari hii serikali ina nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba baraza linawezeshwa, kwa sababu kitu kikubwa kilichokuwa kinafanya tusifanye vizuri ni kutokuwepo kama bajeti zilikuwa na kama za kuokoteza, lakini sasa wamesema watakuwa wanatenga fungu maalum kuhakikisha kwamba mikutano ile muhimu ya baraza pamoja na kamati zake mbalimbali nyingine ambazo zitazinduliwa leo zinapatikana ili kusudi iweze kutekeleza wajibu, kwa sababu bila resources kwa kweli itakuwa ni kudanganyana kama tukitegemea kwamba utafanya miujiza.
Katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu Eric Shitindi anabainisha kuwa serikali imejipanga kuondoa changamoto hizo.
Niahidi tu kwamba basi tumejipanga kwamba baraza hili zile changamoto ambazo zilikuwepo kwenye baraza lililopita tutajitahidi sana kuzitatua ili baraza liweze kufanya majukumu yake kama ilivyokusudiwa kisheria.
Aidha, baraza hilo limetakiwa kutoa ushauri na mapendekezo yatakayosaidia kuongeza fursa za ajira na kuwezesha nguvu kazi ya taifa kuhimili ushindani katika soko la ajira. Anet Andrew, TBC, Dodoma.